Uhali gani mtazamaji wa GIFT Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili zidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nipo na mchambuzi wa soka Eric Keyman, tukiweza kujadili vema, kulichambua vema kabisa swala zima la Clement Mzize. Moja kwa moja takujuza vema kabisa vizuri kwa siku hii ya leo. Subscribe kwanza hapo, alafu mambo mengine yataweza kufuata. Eric Keyman, kupoa kwanza.
Mimi niko poa.
Ndio.
Mambo yanakwenda vizuri. Leo tuko mtaani.
Tuko mtaani, tuko Manyema hapa, soko la Manyema.
Watu wako kwenye pilika pilika.
Soko maarufu la samaki samaki.
Yani huku ukitaka vitu simple simple, viungo vya mboga, huku uhakika ndo penyewe huku.
Vya mboga mboga. Mambo yanakuwa vizuri.
Wakina mama wanapapenda sana huku. Mama zetu wakija huku basi mambo yanakwenda vizuri. Yeah.
Unajua kina mama nao asubuhi asubuhi kwenye magari wanaelekea maeneo kama haya kwa ajili ya kuweza pia kuboresha. Kwa hiyo ndio maana ile 50 kwa 50 ipo sasa hivi. Sawa, moja kwa moja tuingie katika sakata ambalo linatimua vumbi. Yanga waliweza kusema kwamba ofa imepigwa chini, mwishoni wakasema ofa imekubaliwa. Halafu sasa hivi tunaweza tukatarajia lolote ambalo ni lizuri kutoka kwa Clement Mzize. Tuanze kwa kuweza kufahamu kwamba ni timu gani ambayo iliweza kupigwa chini katika ofa hii ya Clement Mzize.
Kwanza kabisa namna ambavyo ofa ilitumwa ndani ya kikosi cha Young Africans, imekuwa ikisemekana kwamba timu ya Al Masry ya kutokea pale Misri imetuma ofa ndani ya kikosi cha Young Africans, ofa yenye thamani ya dola 500,000.
Ndio. Ndio.
Kitu ambacho kwa upande wa Young Africans kwa wameona kwamba hii ofa ni ndogo sana.
Ndio.
Wanahitaji ofa nono zaidi, kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Lakini lazima pia wakati timu inatuma ofa lazima wakubaliane na club, wakubaliane pia na mchezaji.
Ndio.
Lakini namna ambavyo kwa upande wa wakala wa Clement Walid Mzize, namzungumzia mwanadada Jasmine Razaki, moja kati ya mwanadada ambaye amekuwa akilalamika sana kwenye vyombo vya habari, yes, kuhusiana na swala zima la Clement Walid Mzize kwamba anaona kwamba Young Africans wamefanya roho mbaya kuhusiana na Clement Walid Mzize kwa kukataa ofa ya dola 500,000, kitu ambacho anaamini kwamba ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho angeuzwa
Ndio. Na amekuwa serious sana kwenye hili swala. Ndio. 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 Mchezaji, yeah.
mchezaji kwa sababu Fiston Kalala Mayele naye alikuwa ni mchezaji mwenye CV kubwa kuliko Clement Walid Mzize, akauzwa kiasi hicho cha fedha.
Ndio.
Lakini tunasema kwamba ilikuwa ni kipindi kile, nyakati zimebadilika. Niseme kwamba kwa upande wa mwanadada Jasmine Razaki pengine kuna namna ambavyo yeye analilia maslahi yake binafsi, manake biashara ya mchezaji inapofanyika wakala naye anapata chochote kitu, kwa maana kwamba dada yeye alichokuwa anachokihitaji ni kupata pesa.
Ndio. Maslahi, yeah.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kiasi cha fedha ambacho alihitaji kupokea ambacho Young Africans wamekikataa, kuna timu nyingine kubwa zimeweka dau kubwa zaidi, ofa nono kuliko Al Masry ya kutokea Misri.
Ndio. Zaidi, yeah. Ndio.
Maana kwamba hapa tunaweza kusema kwamba ina maana Jasmine Razaki atambui thamani ya Clement Walid Mzize. Esperance de Tunisia wametuma dola milioni 1 kwa ajili ya kumpata Clement Walid Mzize.
Ndio.
Maana kwamba hapa tunasema kwamba Esperance de Tunisia wanaona thamani ya Clement Walid Mzize ni kubwa kuliko dola 500,000 ambayo alikuwa anataka kupokea wakala wa Clement Walid Mzize.
Ndio.
Kwa maana kwamba hapa tunasema kwamba kila mmoja alikuwa analilia ugali wake. Young Africans wanaamini kwamba wakae mpaka stage ya mwisho waweze kufanikiwa kupata hadhi kubwa ya kumuuza mchezaji wao wanufaike, lakini pia mchezaji naye pia anufaike kwa ukubwa zaidi. Hawahitaji papara katika swala zima la kumuuza Clement Walid Mzize.
Ndio. Mzee.
Young Africans tayari kuna ofa ambayo wameshaikubali mpaka hivi sasa na wanakwenda kumuuza Clement Walid Mzize.
Ndio.
Vipi kama wangekurupuka wakapokea ofa ya Al Masry ambayo ilikuwa ni dola 500,000, kiasi kidogo, nusu ya ofa ambayo imetumwa na Esperance de Tunisia. Kitu ambacho Young Africans wangeonekana ni waovyo sana, wangefanya biashara alafu anakuja Esperance analeta dola milioni 1. Huoni kungekuwa kuna maajabu kiasi ya kwamba dada alikuwa anahitaji biashara ifanyike.
Na Young Africans katika hili wameonekana wana msimamo, katika hili wameonekana kwamba ni klabu ambayo tayari imeshakuwa, wameshajithaminisha, wanawathaminisha wachezaji wao, maana kwamba tayari wamekaa na kufikiria na kumthaminisha Clement Walid Mzize kwamba hadhi yake ni dola milioni 1 na kuendelea. Ndicho ambacho kimetokea kwenye ili sakata. Siwezi kumlaumu Jasmine Razak, manake naye pia anatetea ugali wake, lakini cha kushangaza tu ni kwamba hajajua namna ya kumthaminisha mchezaji Clement Walid Mzize, kitu ambacho Young Africans wamekiona hicho.
Ndio. Mchezaji ya. Sawa, tuseme pengo la Mzize litaweza kuzibika kwa sasa hivi. Michuano ya Chani imeonyesha kwamba Clement Mzize ni wa kuweza kupanda dau zaidi, kwa sababu tunaona ofa imeweza kupigwa chini baada ya yeye pia kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya Chani. Chani imeweza kusababisha pia kwa dau lake kuweza kupanda.
Clement Walid Mzize tayari alikuwa ameshatengeneza CV yake pale, standard yake alikuwa ameiweka pale. Tumeona kwa namna ambavyo amepambana kwenye kikosi cha Young Africans msimu uliopita, namna ambavyo amefunga mabao muhimu ambao pia alipa Young Africans ubingwa kwenye msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Lakini tunatazama pia kwenye timu ya Tanzania Taifa Stars, namna ambavyo Clement Walid Mzize anafanikiwa kufunga mabao mawili tena kwenye mechi ngumu dhidi ya Madagascar, moja kati ya mechi ambayo kwa upande wa namna ambavyo Madagascar walikuwa wameingia katika ule mchezo, huwa wanacheza press press press, wana press wakati wote, wana mpira wa kasi, wana kasi mwanzo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Ndio. Ndio.
Mbaya zaidi kwa upande wa Tanzania kulikuwa kuna pengo la Yusuf Kagoma ambaye alikosekana kwenye ule mchezo kutokana na kadi mbili za manjano katika mechi mbili za kwanza, kitu ambacho kulikuwa kuna tatizo kwenye eneo hili.
Ndio. Ndio.
Wa kuziba hili nafasi ni Pipino ambaye tuliona alipata nafasi alipata injury kwenye mechi dhidi ya Mauritania, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kuziba kwenye ile eneo.
Ndio. Majeraha. Ndio.
Tuliona Faisal alishuka, lakini mara nyingi anawaza kushambulia zaidi, lakini katika staili aliyocheza tunasema ni sahihi, kacheza vizuri. Sema tulikutana na timu ambayo ina kasi mwanzo mwisho, maana kwamba wale huwa hawachoki, lakini ilifika mahali Stars wakawa wamechoka kidogo, maana kwamba Clement Walid Mzize tuliona namna ambavyo aliumaliza mchezo katika kipindi cha kwanza, mabao yake mawili yalitosha pia kuendelea kuongeza thamani yake.
Ndio.
Na kwenye michuano ya CHAN, kitu ambacho pia watu wasichokijua ni kwamba mataifa mbalimbali yanafuatilia wachezaji kwenye michuano ya CHAN, lakini pia vile vile vilabu mbalimbali barani Afrika vinafuatilia kwa makini sana hii michuano ya CHAN.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ndio maana tunakuja kuona kwamba kila mtu kwa hivi sasa anatazama na kuona kwamba ndio fursa sahihi ya kupata wachezaji ambao ni bora. Ukiwaangalia Simba Sports Club safari hii machooni kwenye michuano ya CHAN kwa ajili ya kuona wachezaji ambao ni bora. Azam FC nao pia wanahitaji wachezaji kwenye hii michuano ya CHAN.
Ndio. Ndio.
Sasa unapoona fursa katika sehemu kama hii, ndio sehemu ambayo yule mchezaji ambaye ulikuwa unamfuatilia ukajiridhisha zaidi.
Akaweza kufanya vizuri zaidi.
Leo hii mashabiki wa Simba, leo hii mashabiki wa Simba tumezungumza nao, tumewasikia namna ambavyo wako na furaha kumuona Neo Maema akifunga kwenye timu ya taifa ya Afrika Kusini, moja kati ya nahodha, maana kwamba wanajiamini kwamba wamesajili mchezaji ambaye ni bora, ataongezea kitu kwenye timu.
Ndio. Akifunga ya tumeona. Kwa hiyo tutarajie kitu ambacho ni kizuri kwa msimu ujao. La kumalizia kuhusiana na Clement Mzize.
Kuhusiana na Clement Walid Mzize, kikubwa zaidi tumuombee anapokwenda akapambane, aendelee kupambana kama ilivyo kawaida, aongeze pia ubora, aweze kupata nafasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni rasilimali kubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Huyu tunamuona ni mrithi sahihi wakina Mbwana Ally Samatta, wakina John Raphael Bocco kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Pengine tukaacha kuimba kuwakumbuka wakina Samatta, wakina John Raphael Bocco, tukaanza kutembea na Clement Walid Mzize kwenye timu ya taifa. Na juzi ameanza kufunga, ndo lilikuwa bao lake la kwanza, ishara ambayo alikuwa anashangilia inaonyesha kabisa kwamba ameshajisafisha. Akafunga tena goli la pili, amemaliza. Inatosha kumpa nafasi ya yeye kujiamini zaidi kuelekea kwenye mechi zingine za timu ya taifa, lakini pia huko anapokwenda akipata nafasi, akiendelea kuonyesha, atazidi kujiamini na atazidi kuendelea kuwa mchezaji ambaye ni bora sana.
Ndio.
Young Africans wamemtoa mbali Clement Walid Mzize, maana kwamba wanavolia katika hii staili wanastahili, manake Alikuwa ni bodaboda tu Iringa kule, akaletwa pale na kocha Young Africans, akamkuta pale Mwinyi Zahera, akamwamini, akampa nafasi, akaonyesha, wakamtengeneza.
Ndio. Kweli.
Hatimaye leo hii Clement Walid Mzize kutoka shilingi 1000 ambayo alikuwa anaitafuta kupitia bodaboda, safari anakwenda kulipwa zaidi ya bilioni 78 kwa mwezi. Ni jambo ambalo ni kubwa.
Ndio. Ni kubwa sana ya.
Alianza kulipwa mshahara ndani ya kosi ya Young Africans milioni 2 kwa mwezi, lakini akaja akaongeza contract nyingine, usajili mwingine ambao alikuja kusajiliwa katika usajili mwingine kwa mkataba wa kiasi cha shilingi milioni 15.
Ndio.
Sasa safari anatoka kwenye 15 kwa mwezi mpaka milioni 78.
Milioni
Maana kwamba ni bodaboda kutoka buku mpaka kuwa tajiri. Huyu ndio Clement Walid Mzize. Hili ni somo tosha sana kwa vijana ambao wanaocheza soka kwa hivi sasa.
Hata yeye aliulizwa akasema safari ya mpira kiukweli ni kutokukata tamaa. Sawa, pengine penyenye ndugu yangu katika gusagusa zako huko vipi? Imefikia wapi kwa Faisali na wengineo?
Kuhusiana na masuala zima ya Fei bado limekaa vile vile.
Vile vile wengine?
Kikubwa tu tusubiri kuweza kuona, pengine akacheza timu mbili kwenye msimu huu ama akacheza timu moja, na akicheza timu moja atakuwa amehama.
Ndio.
Hivyo tu.
Sawa.
Penyenye nyingine kwa hivi sasa tusubiri michuano ya CHAN.
Ya chani imalizike.
Penyenye iliyokuwa ya Sadio Kanouté tayari ametambulishwa kwenye kikosi cha Azam FC.
Azam ya.
Maana kwamba tunakwenda kuona pia Azam nyingine ikijengwa chini ya Flo Ibenge. Na niseme tu kitu kwamba msimu ujao Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa ni ngumu haswa, kwa sababu ukipita katika vilabu vyote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, aina wachezaji ambao wanasajiliwa ni wachezaji ambao wenye quality kubwa.
Ndio. Itakuwa ya moto.
Maana kwamba msimu ujao tunakwenda kuona ligi ambayo itakayokuwa na ushindani wa aina yake, ligi ambayo itakayokuwa bora zaidi na zaidi.
Sawa, nikushukuru sana.
Bana, shukrani sana.
Na mtazamaji, nadhani umeweza kuelewa kabisa vyema kabisa kuhusiana na Clement Mzize, ameweza kung'aa bana kwa kuweza kuelekea kimataifa huko. Tuweze kusubiria ni kipi ambacho kitaweza kufanyika huko, aweze kutuwakilisha vyema kama wakina Samatta, Msuva. Moja kwa moja tuweza kutarajia ambayo ni mazuri kutoka kwake. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Tobias Kisima pamoja na mchambuzi wa soka Eriki Keman, nikutakia wakati mwema. Bye bye.